Kimbiza Bible anisomee huo mstari mara moja. Yeremia 48. Hebu angalia kitabu hicho. Kinasemaje? Aliyepata? 11, mstari mmoja tu tusome. Tunaufahamu ule mstari. Unasema?
Moabu amestarehe
Moabu amestarehe tangu ujana wake.
tangu ujana wake,
Yaani yeye yuko vile.
naye ametulia juu ya sila,
Naye ametulia juu ya silaha zake.
wala hakumiminwa
Wala hakumiminwa. There is no change.
kutoka chombo kimoja
Kutoka chombo kimoja kwenda chombo cha pili,
kutiwa chombo kingine, wala hakwenda kufungwa.
wala hakwenda kufungwa.
Kwa hiyo ladha yake
Kwa hiyo ladha yake anakaa nayo.
anakaa nayo,
Kuna watu ladha yao ni ile ile, wako vile vile, eh?
wala harufu yake
Wala harufu yake iko tu. Umemaliza? Wewe unanukia vile vile, wakati wengine wanabadilika, wewe ni pale pale. Leo lazima ubadilike kwa jina la Yesu Kristo. Inua mkono, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Leo ladha yangu inabadilika.
Ladha yangu harufu yangu leo inabadilika.
Sema harufu yangu leo inabadilika. Hali yangu leo inabadilika katika jina la Yesu.
Yangu leo inabadilika.
Sema amen. Maandiko yanasema Moabu amekaa katika hali ile. Mimi naichukua katika ulimwengu wa roho. Kuna watu wamekaa viwango vile vile, kuna watu wamekaa na ladha ile ile, maisha yao yako vile vile, hata kama wana elimu, hata kama wana pesa. Yaani unaweza uwe na pesa haibadilishi kitu, yaani ukabaki ni mgonjwa yule yule na hela zako, ni mateso yale yale. Nilimwona mama mmoja kule Arusha, mama mmoja nikimtaja mnaweza kumjua, ni tajiri mkubwa sana, ana mahoteli ya kitalii pale Arusha, anakaa Ilboru, amekaa Arusha miaka 10 pale. Huyu mama akaja kwenye maombi, anaomba Mungu nisaidie. Wakati anakuja tumuombee, yeye anaomba mume wake afilisike. Sasa haina maana kuwa na utajiri na shida zile. Have you noticed? Kuna watu unafika kama wakati hujapata hela unafikiri hela ni majibu. Kweli au sio kweli? Alafu unakuta ukipata hela ndio unakuwa frustrated. Ndio mambo yanaharibika. Kuna wengine mko hapa mliachwa hela zilipokuja. Hela zikija ndio zinaleta na mambo. Kama huna Yesu unachanganyikiwa. I'm telling you. Huyo mama anasema naomba tufilisike. This is too much now. Mama akaacha nyumba nzuri ya kifahari akapanga Unga Limited kule. Wale wa Arusha mnajua Unga Limited. I'm telling you. Ndio maana tunamhitaji Yesu. Inua mkono sema Yesu nakuhitaji.
Yesu nakuhitaji.
Sema tena kwa nguvu, Yesu nakuhitaji.
Yesu nakuhitaji.
Watu wanaweza kukufunika ukafunikwa na mabaya tu, hata kama una elimu unakuta ni mabaya tu. Elimu si mbaya, na wengine tunaitamani, but sio guarantee. Still unaweza kuwa na mabaya na uko na ma PhD yako. You need Jesus. Unamhitaji Yesu. Nisaidie kusema amen jamani.
Amen.
Yesu peke yake ndiye anaweza kuleta ile the peace of the mind. Ukasikia kabisa, na ukichanganya sasa na hayo mema ya Bwana ndio ukasikia uko sawa. Huyo mama naomba, nasema mama, badilisha haya maombi, sio anasema bora huyo mama, kwa sababu ndoa yake ilikuwa miserable, vitu vimeharibika. Anasema nafurahia maisha kabla hatujafanikiwa. Si wenzako tunatafuta tufanikiwe tena, alafu wewe unaturudisha huko nyuma. Inua mkono wako sema, e Bwana unisaidie.
Ee Bwana nisaidie.
Sema tena, e Bwana unisaidie.
Ee Bwana nisaidie.
Inua mkono kwa ujasiri. Leo ni tunataka kuchukua haki zetu kwa nguvu. Sema kwa jina la Yesu, roho yoyote inayoniweka pale pale, Kwa jina la Yesu, leo iniachilie, leo inifungue, initapike kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu. Naweka pale
Nisaidie kusema amen. Sema tena amen. Kuna kitu kimefunika watu, hata kama unakwenda mbele unajikuta umebaki pale pale. Ladha yako, harufu yako ni ile ile. Leo lazima kuwe na mabadiliko kwa jina la Yesu.
Amen.
Nisaidie kusema amen. Dalili ya pili, angalia dalili ya pili.